Nimekwambia brandi kubwa mjini ni 360 brandi kwa heshima kabisa, lakini nimekwambia niko jijini Dar es Salaam na napiga stori na baadhi ya vijana, na leo napiga stori na braza hapa. Braza, habari yako?
Asante sana.
Naona mpo eneo la Ubungo Center Plaza,
Ni kweli tuko hapa na kuna majukumu tumekuja kuyafanya kichama.
majukumu ya kichama.
Ndio.
Leo ni siku ya machozi, jasho na damu. Tunapozungumzia machozi, jasho na damu ni kwamba leo baada ya chama kutangaza msimu mkubwa kabisa wa uchaguzi, hatimaye leo siku imefika. Wewe kama wewe unaizungumziaje?
Nafikiri ni siku nzuri, lakini ni siku ambayo inaenda kuamua ni nini hatima ya baraza hili. Tukubaliane jambo moja kwamba baraza hili ni baraza la muhimu sana, kwa sababu sisi ndio wenye hichi chama. Ukiangalia watu wengi, kwa mfano wazee wetu wote walioko kwenye chama, wao walihama kutoka vyama vingine, ila sisi ndio hichi chama tumeanza nacho. Kwa maana hiyo chama hichi ni cha kwetu. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwamba wenye chama ndo tunaanza leo hii nini uchaguzi wetu tunaanza leo hii.
Kama unavyomsikia mjumbe anakuambia hiki ni chama chao kwa sababu wao walianza nacho. Vipi makando kando ya uchaguzi unaonaje?
Ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida kwenye masuala ya uchaguzi, ni jambo la kawaida sana, kwa sababu lazima kutakuwa kuna watu ambao wanakuwa wako tofauti against, na vitu tupate mtu mmoja. Kwa hiyo kama watakuwa wako watu tofauti tofauti, huwezi kukwepa issue za makando kando, huwezi kukosa issue za makundi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye uchaguzi.
Vipi wewe kama wewe unaonaje taswira ya uchaguzi wa leo?
Kiuhalisia taswira ya uchaguzi nitakuwa muongo kwa sababu bado sijaanza hata kusaini, lakini niwe mwazi, nafikiri uchaguzi utaenda vizuri na utakuwa wa huru na wa haki. Tumezoea hivyo Chadema, hatujawahi kuwa na uchaguzi wa kubagazana. Tutampata kiongozi ambaye atakuwa anastahili na atakayekuwa ameaminiwa na vijana wengi.
Kwamba unataka kuniambia hawa viongozi ambao mnawachagua leo ni kwamba ni viongozi ambao vijana wengi mtakuwa mnawaamini?
Yes, kwa sababu nafikiri karibu kila mkoa unatoa zaidi ya watu 10. Sasa kama kila mkoa unatoa watu 10, tuna zaidi ya mikoa 26. Ni watu wengi, ni watu wengi sana, ni zaidi ya wajumbe 100 na. Kwa hiyo ninafikiri hapo hujatoa viongozi wa wakanda na nini, ni 100 plus. Kwa hiyo atakayekuwa amechaguliwa atakuwa amechaguliwa na watu wengi.
Lakini unajua kiongozi huyu mnayemchagua ndo kiongozi anayetoa taswira na dira ya kwenda kumchagua mwenyekiti wa taifa. Vipi, naamini nyinyi huyu mnayempigia chapuo apite siku ya leo ni yule ambaye ataenda kuwawakilisha kwenye kura ya kumchagua kiongozi wa kitaifa?
Ni kweli kabisa. Tena hapo ndio umeongea sehemu nzuri, kwa sababu tusidanganyane, chama chetu kinahitaji mabadiliko makubwa sana. Kama kinahitaji mabadiliko makubwa, kwa imani ya watu wengi, wananchi, viongozi wanasema wao wanataka mabadiliko. Sasa kama ni mabadiliko, tutaangalia kiongozi ambaye ameonyesha kuunga mkono mtu ambaye anaenda kufanya mabadiliko. Hatuwezi tukachagua kiongozi ambaye ataenda kutengeneza uchawa na kuendelea kupambana pambana.
Kwa kwamba unataka kuniambia kiongozi mnayemchagua leo ndo ataenda kuwaunga kumchagua mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu?
Iko wazi hiyo, hatuwezi tukafichana kaka. Tundu Lissu ni mtu ambaye tunamhitaji sana kwenye hichi chama kwa wakati huu. Tutadanganyana tukisema kwamba tunamchagua mtu ambaye haendi kumchagua Lissu. Tutakuwa tumekuja kupoteza muda. Wananchi wamesema, bodaboda wanasema, mpaka vijijini wanasema, ili waendelee kutuunga mkono tunahitaji mabadiliko. Sasa sisi tutakuwa ni watu wa namna gani? Tumekataa kuwasikiliza wananchi. Kwa historia vilikuwepo vyama vikubwa kabla ya sisi. Walikuwepo TLP, walikuwepo CUF. Walikataa kuwasikiliza wananchi na kukemea mambo ya rushwa hadharani. Leo hii hatuko nao. Kwa hiyo tuna mambo mawili: historia yetu ishie hapa, historia yetu ikaendelee kutimia na ikawa na nguvu.
Mpenzi mtazamaji wa Ki Home Home Online TV, nimekuambia uchaguzi wa leo ni uchaguzi wa damu na jasho, na kama unavyosikia baadhi ya vijana matamko yao ni kwamba ni hivi, wanasema hivi, aidha histori ishie hapa au histori iendelee. Asante.